Najua mnajiuliza kwa nini nimewaita hapa leo. Nataka niwaambie ndio nikae chini, maana nataka tuongee kama wamama. Wamama ndio wameshikilia hii constituency. Hii constituency yetu bado ni changa. Joanna alitujengea constituency na mnajua vile alishikilia wamama. Ndio maana nimesema wacha niitane na nyinyi leo tupangane. Na najua mnanielewa nyinyi wote, ama mnataka mtu akutafsiri? Tunaelewana, tuelewani?
Unaelewa?
Haya, nimewaita hapa leo kwa sababu naona ni kama tumepotea njia kidogo, tumesambaratika kidogo, lakini nataka leo nisimame hapa na nataka niwapatie hadithi kidogo na nyinyi wenyewe muamue. Mimi sina shida na ile chama ingine, hata sina shida na Vincent, niko na shida na kiongozi wa hiyo chama, na nataka niwaambie ni kwa nini. Ile siku Februari 28, ile siku Joanna alituacha, ule mzee alisimama juu ya gari akasema ya kwamba kiongozi wetu mheshimiwa amekufa. Mimi nilikuwa nimeongea na Joanna dakika kidogo kabla ya hiyo announcement. Nilikuwa kwa nyumba nangojea bwana yangu arudi, nikaingia Facebook nikaona ile maneno ambayo amesema, na amesema juu ya gari. Nyinyi mnaona kama hiyo ni ungwana? Ule alikuwa kiongozi wetu miaka ngapi? Kiongozi anatangazwa, hata familia yake haijui. Nilikuwa nyumbani na watoto, nikaona Facebook, nikatoa watoto nje kwanza. Hata singelia, singepiga nduru, nilinyamaza. Nikaanza kumpigia Joanna simu na nikamkosa. Nikapigia SportPesa. Unajua SportPesa? SportPesa hakushika simu, na hivyo ndo nilijua kuhusu kifo ya Joanna. Kwa hivyo niwaulize wamama, leo hii mnataka kwenda kwa ile chama, munaenda kufanya nini huko? Alitukosea sisi wote, munaenda kufanya nini huko? Munanikosea na munanivunja roho. Ule mzee alitukosea heshima, hana roho, hakufikiria watoto wa Joanna, na yeye ni mzazi. Tofauti tu watoto wangu ni wadogo, wake ni wakubwa. Ningesikia aje mimi? Kwa hivyo ninawaomba leo wamama tushikane. Ni uchungu, lakini najua mtanishikilia na najua mko nyuma yangu. Kwa hivyo ninasimama hapa kwa sababu mimi bado ni mama wa hii constituency mpaka 15. Ninawaomba tushikilie chama ambayo Joanna alituachia. Joanna alituacha tukiwa UDA.
Yes.
Kwa nini tusambaratike saa zile ameenda? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunakaa kwa hii chama, chama ambayo alituachia. Akitoka Mogoyo siku ya mwisho aliwaambia nini? Amewaachia gavana na amewaachia president. Tumekaa kidogo, miezi kidogo, mnasambaratika. Mnaenda wapi? Nataka mniahidi tutakaa na ile chama ambayo Joanna alituachia, na sisi kama wamama ndio tutashikilia hii constituency. Hapa ni nyumbani, na nashinda nazidi kuwaambia hapa ni nyumbani, na muendelee kukuja na tupangane na tushikilie chama yetu, tushikilie president. Huko kwa ule mahali mlikuwa mnajaribu kwenda, huyo mzee amewahi kuja hapa?